Mtu mmoja alinionea, mke wangu shahidi, nilikuwa kanisani, alinionea, anaiba fedha, nikamfukuza kwenye kamati, akanionea sana. Siku moja naandaa tamasha la walemavu Chalinze, maana nilipita Chalinze pale nikakuta Pasaka ya pili mashauzi anaiteka Chalinze. Sasa mashauzi tena, haya ndio mapepo. Hii Pasaka ya kwetu sisi ni hapa nabadilisha. Amen. Hii Chalinze itatekwa na moto wa Roho Mtakatifu. Ah, hivyo tena hapa mashauzi mlambe mlambe, hayo mchumu toka hapa. Hii. Nikasema hapa haitekwi na mapepo haya. Nikaenda nikaandaa bonge la tamasha. Niko kwenye tamasha, nina baiskeli za walemavu, wakija kanisani wataendesha baiskeli, wakipona baiskeli itauzwa chuma chakavu. Mchungaji mmoja pale Pentecost nimeenda Sinza akanipa baiskeli. Nikaandaa bonge la tamasha, nikamwita Jennifer Mgendi, niko kule jamaa yule alionionea akanipigia simu, watoto wangu wamepatwa na mapepo. Nikamwambia nitakuja kesho, bosi tayari. Amen. Na Yesu. Hey. Wewe na hela, mimi na Yesu. Amen. Hey, kindumbwendumbwe kitakupata, hela zako hazina kazi. Mimi na Yesu. Amen. Walipotazama ujasiri wa Petro na Yohana. Weka hapa, some hapa. Matendo 4:13, watu wasio na elimu, wasio na maarifa wakajua wanaye Yesu. Amen. Niliporudi mimi tena nikampeleka kanisani pale pale, nikasema njooni kanisani, sio nyumbani kwako tena, njoo kanisani, watu wote wakuone. Amen. Na mimi natembea naye na watoto wake, naenda kwenye maombi sasa. Wakati naanza maombi nikamwambia, na wewe ukae vizuri, mapepo yakitoka yanakuingia wewe, acha atetemeke. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nasema leo utakiona cha moto leo. Amen. Leo utamtukuza Mungu wangu katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Nimetoka kwa mtoto wa kwanza, mtoto